Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Sufyan ibn Uyayna an Asim ibn Abi Najud an Asim ibn Abi Najud. Nani anamjua huyu Asim ibn Abi Najud? Anamjua huyu? Nani anamjua huyu? Kama hamjui itabidi tutafute mkwaju. An Asim ibn Abi Najud. Kwani sisi tunasoma Qur'an? Qur'an kwa riwaya ya nani? Ya Hafs. Hafs an man? An Asim. Asim ibn Abi Najud ndiye huyu alqari'u almashhur ambaye riwaya yake ndiyo tunaisoma katika miji yetu. Kwa hiyo an Asim ibn Abi Najud alqari almashhur an Zirr ibn Hubaysh annahu qala, kutoka kwa Zirr ibn Hubaysh hakika yake amesema, ataitu Safwan ibn Assal al-Muradi, mimi nilimwendea Safwan ibn Assal al-Muradi. Zirr ndiye anayesema hivyo kwamba mimi nilimwendea Safwan ibn Assal al-Muradi. Faqal, akasema baada ya kumwendea, ma jaa bik, umefata nini? Kipi kilichokuleta hapa? Qultu, mimi nikasema. Zirr ibn Hubaysh akasema kumwambia Safwan ibn Assal al-Muradi, talabul ilm, kilichonileta hapa ni kutafuta elimu. Faqal, akasema Safwan ibn Assal al-Muradi, innal malaika, kuja kutafuta elimu, innal malaika, hakika malaika, tadha'u ajnihataha, wanatandaza na kuweka mbawa zao, litalibil ilmi, kwa mwenye kutafuta elimu, ridhan lima yatlub, kwa kuridhia yale anayoyatafuta huyo talibul ilmi. Na mmoja katika ahlul kalam, wale ambao wanatanguliza al-aqlu ala an-naqli, wanatanguliza akili kuliko nukuu. Mmoja katika ahlul kalam panasemwa alipoambiwa kwamba malaika wanatandaza mbawa zao kwa mwenye kutafuta elimu, yeye akasema ikiwa hivyo mimi nitavaa viatu vya misumari. Fahusifa bihi, yule mtu akadidimizwa. Kwa nini? Istihzaan lisunna, kwa sababu yeye alifanyia istihza sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa sababu hadithi hii asli ya maneno haya ni marfu'un anin nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume ndiye aliyesema maneno haya. Kwa hiyo yeye kafanya istihza, Allah subhanahu wa ta'ala akamdamirisha na kumfukia katika ardhi pale pale. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Muhammad ibn Khazim qala hadathana al-A'mash an Shimr an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas annahu qala inna alladhi yu'allimu an-nas, anasema Abdullah ibn Abbas, inna alladhi yu'allimu an-nas, kwa hakika yule ambaye anawafundisha watu alkhaira, kuwafundisha watu khairi, yastaghfiru lahu kullu dabba, wanamtakia yeye msamaha kullu dabba, wote wanaotembea katika mgongo wa ardhi, hatta alhutu fil bahri, mpaka samaki katika kina cha bahari pia wanamtakia msamaha yule ambaye anawafundisha watu khairi. Hii inatuonyesha kwamba baada ya kujifunza tutakikana tujikite katika kuwasaidia wale ambao bado hawajafahamu masala ya kisheria. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman ibn Mahdi qala hadathana Bishr ibn Mansur an Thawr an Abdul Aziz ibn Dhabiyan annahu qala qala al-Masih ibn Maryam. Athari hii ni munqati, sababu inatoka kwa Abdul Aziz ibn Dhabiyan moja kwa moja kwa nani? Kwa Al-Masih ibn Maryam. Man taallama, yoyote atakayejifundisha akatafuta elimu, waallama, na akawafundisha wengine, waamila, na akafanyia kazi kile ambacho alichojifunza, fadhaka yud'a adhiman, basi huyo ndiye ambaye anayeitwa kuwa ni mtukufu, fi malakuti sama, katika ufalme wa mbingu. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Muhammad ibn Khazim qala hadathana al-A'mash an Shaqiq an Abdullah annahu qala ta'allamu. Abdullah ibn Mas'ud anasema ta'allamu, jifundisheni, fa inna ahadakum la yadri mata yukhtallu ilayhi, jifundisheni, tafuteni elimu, hangaikeni usiku mchana katika kutafuta elimu. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri, hatambui, mata yukhtallu ilayhi, wakati gani watu watamhitajia yeye, hajui wakati gani atahitajika. Kwa hiyo tafuta elimu, hujui lini wewe utahitajika.
Aliposema mata yukhtallu ilayhi, namba 5, ay mata yahtaju nnasu ila ma indahu, kwa hakika huyo hajui wakati gani watu watahitajia yale aliyokuwa nayo. Kwa hiyo wewe sasa hivi jipinde katika kuitafuta elimu, kwa sababu hujui lini watu watakuhitajia. Tumefahamiana hapo eh? Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Muadh ibn Muadh qala hadathana Ibn Aun عن الأحنف أنه قال قال عمر تفقهوا, tafuteni elimu, jifunzeni katika dini, kabla an tusawwadu, kabla hamjafanywa kuwa ni mabwana. Wala haina maana kwamba mtu akiwa bwana kwamba asijifunze, lakini ilivyokuwa hali mara nyingi mtu akishafanywa kuwa yeye ni bwana, mathalan, hebu watazame mfano kama wafalme, maraisi, wana wakati gani wa kujifunza? Kwa hiyo inatakikana mtu kabla ya kuwa kiongozi ajifunze, ili siku akija akitanzwa tayari ana hakiba ya nini, ya elimu yake. Na wapo wanawachuoni waliosema kwamba pia imekuja katika lafdhi nyingine, kabla an tasudu, kabla an tasudu, kabla hamjawa mabwana. Hii tusawadu, kabla hamjafanywa kuwa ni mabwana, kabla hamjapewa uongozi. Na hii ya pili tasudu, kabla hamjawa mabwana. Na lafdhi ya tatu kabla an tusawidu, ay qabla almashib, kabla mvi zako hazijaanza kutokeza, kabla hujazeeka, bado uko kijana, jifunze. Wala haina maana yule ambaye tayari umri wake ushatangulia kwamba asijifunze, la. Tunasoma kwamba maswahaba walijifunza wakiwa ni nani? Ni watu wazima, na wakawa wana ilmu kubwa, wakawa wana ilmu kubwa. Kwa hiyo inawezekana ikasomwa kabla an tusawwadu wa qabla an tasudu wa qabla an tusawidu. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن خازم قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن عبد الله بن مسعود أنه قال والله نابق الله. عبد الله بن مسعود anasema naapa kwa Allah, إن الذي يفتي الناس, hakika yule ambaye anayewapa watu fatwa, fi kulli ma yasalunahu, katika kila ambacho watu wanamuuliza, haulizi swali isipokuwa anajibu. Ni ipi hukumu ya kitu fulani? Haram. Ipi hukumu ya kitu fulani? Halal. La majnunun, kwa hakika huyo ni mwenda wazimu, huyo ni punguani, ni ma'tuh, mwenda wazimu. Qala al-A'mash faqala lilhakam, akasema kunambia mimi al-Hakam, yani baada ya kuisikia hii hadithi A'mash akasema kumwambia al-Hakam, lau kuntu sami'tu bihadha alhadith, lau ningalikuwa mimi nimeisikia hadithi hii, minka, kutoka kwako wewe, kabla al-yawm, kabla ya leo hii, ma kuntu ufti fi kathirin mimma kuntu ufti, nisingalikuwa mimi natoa fatwa katika mengi katika yale ambayo mimi nimekuwa ninayatolea fatawa. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Muhammad ibn Khazim qala hadathana al-A'mash an Raja'in al-Ansari an Abd al-Rahman ibn Bishr al-Arzaq annahu qala dakhala rajulani, asema Abdurrahman ibn Bishr al-Arzaq ndiye anayesema maneno haya, dakhala rajulani, waliingia watu wawili, min abwabi Kinda, kupitia milango ya Kinda. Wa Abu Mas'ud al-Ansari, na hali ya kuwa Abu Mas'ud al-Ansari huyu ni sahaba, na hali ya kuwa Abu Mas'ud al-Ansari ambaye ni nani? Uqbah ibn Amir, na hali ya kuwa Uqbah ibn Amir ambaye ni Abu Mas'ud al-Ansari jalisun fi halqa, wameingia hawa watu wawili na hali ya kuwa Abu Mas'ud al-Ansari amekaa katika kikundi cha watu. Faqala ahaduhuma, akasema mmoja katika wale watu wawili walioingia, ala rajulun yandhuru bainana, hebu atokezee mtu ambaye yandhuru bainana, ay yafsilu bainana, atuhukumie baina yetu sisi wawili. Yani wale watu wameingia, wamewaona watu wamekaa katika halka ya elimu, akawaambia hebu kama kuna mtu anaweza kutuhukumia hapa baina yetu sisi na atokee. Faqala rajulun fil halqa, akasema mtu mmoja katika lile kundi la watu, Abu Mas'udi yupo sahaba, ana mimi hapa. Qal, anasema rawi wa hadithi, fa akhadha Abu Mas'ud kaffan min hasa, akachukua Abu Mas'ud kaffan min hasa, faramahu bihi, akamrembea yule mtu ule mchanga kwa macho. Waqala lahu, kisha akasema kumwambia yule mtu, innahu kana yukrahu at-tasarru'u ila al-hukmi, kwa hakika ilikuwa mwenendo na utaratibu, yukrahu, panaharamishwa, at-tasarru'u ila al-hukmi, Mtu kuharakia katika kuhukumu mambo, yani wewe kila jambo harakia katika kujibu mambo. Ndio maana panatajwa katika moja ya kisa cha Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, alikuja mtu kutoka katika miji ya mbali, anaambiwa kwamba huko kuna mwanachuoni anaitwa Malik. Akaja na maswali mingi sana, hayapungui 70. Alipofika akauliza swali la kwanza, imamu anamwambia la adri. La pili la adri. Katika maswali yote yale yaliyokuja nayo na mtiririko wake, akajibu maswali takriban mawili au matatu. Ambaye mzee vipi? Mimi nimeambiwa huko kuna mwanachuoni mkubwa, jishee kubwa, na kuja hapa unajibu maswali matatu. Akamwambia, kawaambie na hao wenzako, kawaambie na hao wenzako, wape habari, waambie Malik hajui kitu. Malik hajui kitu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Haitakikani atasarru ila alhukmi, kupupia katika kuhukumu mambo, kwa sababu mambo yana wenyewe. Qala hadathana Abu Khaythama, amesema ametuhadithia sisi Abu Khaythama. Qala hadathana Muhammad ibn Khazim qala hadathana al-A'mash an Salih ibn Khabbab an Husayn ibn Uqbah an Salman. Salman hapa nakusudia Salman nani? Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu annahu qala, hakika yake amesema, ilmun la yuqalu bihi kakanzin la yunfaqu bihi. Asema Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu, ilmun la yuqalu bihi ay la yu'malu bihi, elimu ambayo haifanyiwi kazi. Mtu anajifunza anajifunza anairundika elimu haifanyiwi kazi. La yuqalu bihi ay la yu'malu bihi, elimu ambayo haifanyiwi kazi. Kakanzin la yunfaqu bihi, ni kama vile mali ambayo imerundikwa ikawa ni nyingi kweli kweli, kisha katika mali hiyo hakuna sehemu yoyote inayotolewa katika mali hiyo. Kwa hapa tunaona kwamba umuhimu wa mtu baada ya kujifunza kuifanyia kazi elimu ambayo amejifunza. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Jarir an al-A'mash annahu qala, asema A'mash, balaghani an Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, asema imenifikia mimi kutoka kwa Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir annahu qala, kwamba hakika yake amesema, fadlul ilmi ahabbu ilayya min fadli al-ibada, kwamba fadla za elimu kwangu mimi zinapendeza zaidi kuliko fadla za ibada. Ingawa hiyo elimu yenyewe ni nini? Ni ibada, sio? Asema fadlul ilmi, fadla za elimu, ahabbu ilayya, zinapendeza zaidi kwangu mimi, min fadli al-ibada. Wanasema wanawachuoni min fadli al-ibada ay min jami'i nawafil, fadhila za elimu kwangu mimi zinapendeza zaidi kuliko nawafili zote. Wa khairu dinukum, na bora ya dini yenu, alwara, ni alwara. Nini maana alwara? Alwara wanasema wanawachuoni kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, huwa tarku ma yadhurru fil akhirah, ni kuacha yale ambayo yanayodhuru akhirah. Kila chenye kudhuru huko akhira, ukifahamu kwamba hili litanidhuru huko akhira nitakapokutana na Allah tabarak wa taala, achana nalo. Hiyo ndiyo alwara. Nipi tofauti baina alwara na az-zuhd? Pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema az-zuhdu tarku ma la yanfa'u fil akhirah, kuacha yale ambayo hayana manufaa huko akhira. Kwa alwara ni kuacha yale ambayo mtu yatamdhuru akhira, na az-zuhd ni kuacha yale ambayo hayana manufaa huko akhira, hayana manufaa kesho yake. Asema Abul Qasim Al-Baghawi, hadathana Abu Khaythama qala hadathana Jarir an al-A'mash an Sulaim an Hudhaifa annahu qala, kutoka kwa Hudhaifa hakika yake amesema, bihasabi almar'i min alilm an yakhsha Allah azza wa jalla. Bihasabi almar'i min alilm, yatosha mtu kuwa anayo elimu, an yakhsha Allah azza wa jalla, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ilmu yako haikupeleki katika kumwogopa Allah, elimu yako haina faida, kwa sababu kuto kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala itakupelekea wewe kuingia katika kumuasi Allah tabarak wa ta'ala. Maamrisho yake usiyatekeleze na makatazo yake uiendee, kwa sababu huna hofu ya kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an amelizungumzia jambo la al-khawf, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Tumefahamiana hapo. Akasema radhiallahu ta'ala anhu, wa bihasbihi ay wa bihasbi al-mar, na inatosheleza mtu min alkadhib, kuwa ni muongo, an yaqul, kusema kwake huyo mtu, astaghfirullah wa atubu ilayhi, Kwamba mimi namuomba Allah msamaha na ninatubia kwake, thumma yaudu, kisha anarejea. Yani anafanya kosa kisha anamuomba Allah msamaha, lakini ana nia ya kurejea katika lile kosa, kisha aombe tena msamaha. Huyo ni muongo, hana tauba iliyokuwa ya kweli. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman ibn Mahdi qala hadathana Sufyan an al-A'mash an Abdullah ibn Murrah an Masruq annahu qala, kutoka kwa Masruq hakika yake amesema, bihasabi ar-rajuli min al-ilmi an yakhsha Allah azza wa jalla, yatosha mtu kuwa anayo elimu kuwa kwake anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihasbi ar-rajuli min al-jahl, na yatosha mtu kuwa ni mjinga, an yu'jiba biilmihi, kujiona na kujinapa kwa elimu yake, hakuna kama mimi, nasemaje, ndo fulani ishazungumza. Yatosha mtu kuwa ni mjinga kujiona, kwa maana kujifanyia ijab katika nafsi yake, anajikweza katika nafsi yake, akajiona kwamba hakuna kama yeye. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Jarir an al-A'mash an Malik ibn al-Harith an Abi Khalid shaykh min ashabi Abdillah annahu qala, hakika yake amesema, bainama nahnu fil masjid, wakati sisi tulipokuwa tumo msikitini, idh jaa Khabbab ibn al-Arat, mara ghafla akaja Khabbab ibn al-Arat ambaye ni nani? Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mtukufu. Kwa asema bainama nahnu fil masjid, wakati sisi tulipokuwa tumo ndani ya msikiti, idh, mara ghafla, jaa Khabbab ibn al-Arat, akaja Khabbab ibn al-Arat radhiallahu ta'ala anhu, fajalasa, akakaa kitako, fasakata, kisha akaufyata, akanyamaza kimya. Faqala lahu alqaum, watu wakamwambia, inna ashabaka qad ijtama'u ilaika, hakika hawa watu unaowaona wamekusanyika kwa ajili yako, mbona umenyamaza? Lituhadithahum, ili upate kuwahadithia, au litamurahum, au waamrishe kuhusiana na jambo. Qal, akasema Khabbab ibn al-Arat radhiallahu ta'ala anhu, bima amuruhum, sasa niwaamrishe nini hao mimi? Fala'alli amuruhum bima lastu fa'ila, huenda mimi nikaja nikawaamrisha katika yale mambo ambayo mimi si mtendaji wake. Siwezi mimi kuwaamrisha chochote, kuwaambia chochote, kwa sababu ninaogopa kuja kuwaambia mambo ambayo mimi siyafanyii kazi. Jambo ambalo linaonyesha kwamba umuhimu wa mtu kukifanyia kazi kile ambacho anachokilingania, kwa sababu Allah amezungumza, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ala Allahi ma la taf'alun. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Waqi' qala hadathana Abu Sinan Sa'id ibn Sinan qala hadathani Antara annahu qala sami'tu Ibn Abbas annahu yaqul, nimemsikia Ibn Abbas hakika yake akisema, ma salaka rajulun tariqan yaltamisu fihi ilma, hajapatapo mtu kuishika njia yoyote, yaltamisu fihi ilman, hali ya kuwa mtu huyo anaitafuta elimu ndani ya njia hiyo, illa sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, isipokuwa Allah atamwepesishia mtu huyo bihi, kwa sababu ya njia hiyo ambayo ameishika, tariqan ila aljanna, atamwepesishia njia ya kuelekea peponi. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Waqi' an Mis'ar an Ma'n ibn Abd الرحمن annahu qala qala Abdullah, asema Abdullah, in istata'ta an takuna anta almuhaddatha faf'al. Abdullah ibn Mas'ud asema in istata'ta, ukiweza, an takuna anta almuhaddatha, kuwa wewe ndiye mwenye kuhadithiwa, wewe ndiye mwenye kufunzwa, mwenye kufundishwa, faf'al, fanya hivyo, fanya hivyo. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Waqi' an Sufyan ibn Uyayna an Amr an Yahya ibn Ja'da annahu qala kana nasun ya'tuna Salman, walikuwa watu wakimuendea Salman, Salman al-Farisi, yani kulikuwa kuna watu wanamuendea Salman al-Farisi radhiallahu ta'ala anhu, fayastami'una hadithahu, waende wakasikilize hadithi zake. Yaqul, Salman akawa ni mwenye kusema, hadha khairul lakum wa sharrun li, kwa hakika hili ni kheri kwenu nyinyi, wa sharrun li, lakini ni shari kwangu mimi. Yani hivi nikiwa mimi ninakusomesheni, hii ni kheri kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi inawezekana mimi ninataka kujionyesha, hiyo maana moja. Kwa mnasaba wa hilo, yule mwenye kupokea kama ni bora kuliko mwenye kunini kutoa.
Kwa sababu inawezekana mtoaji hafanyi lillahi subhanahu wa ta'ala kuliko yule ambaye anaipokea. Hii maana moja. Kwa ndio maana akasema hadha khairul lakum wa sharrun li, hii ni khairi kwenu nyinyi kwa sababu nyinyi mwapokea ilmu, lakini ni shari kwangu mimi. Qala hadathana Abdullah qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Sufyan ibn Uyayna an Yunus an al-Hasan annahu qala in kana ar-rajulu la yajlisu ma'a al-qawm. Asema Hasan, in kana ar-rajulu, in kana ar-rajul ay innahu kana ar-rajul, ndio maana yake. In ay innahu, kwa hakika mambo yalivyo, kana ar-rajulu, alikuwepo mtu mmoja katika waja wema, la yajlisu ma'a al-qaum, mtu huyo alikuwa anakuja kukaa pamoja na watu, fayarauna, wanaona wale watu, anna bihi ayya, kwamba kwake yeye kuna ay. Ay ni nini? Kwa maana aljahl, ni upumbavu, hajui kitu, hawezi kujielezea mbele ya watu. Wama bihi min ayyin, wala hana ule utata wa kusema na kujielezea. Si kwamba hana ilmu, la, anayo ilmu. Wama bihi min ayyin, wala hana ujinga, ilmu anayo. Wa innahu lafaqihun muslim, na kwa hakika yake mtu huyo alikuwa ni faqih, ana fiqhi nyingi, muslimun, tena muislamu kweli kweli, mwenye kunyenyekea. Lakini kwa nini alikuwa ananyamaza? Kwa mambo mengi sana, kwa sababu ya kutokuhofia kuyazungumza mambo ambayo imma yakaja yakawapelekea kuingia katika makosa, kuleta balbala na mfano wa hayo. Kwa hapa tunajifunza ukimya, ukimya, ukimya wako baadhi ya wakati, yani ikiwa kuna haja ya kuzungumza zungumza, lakini kama kuna wakati hakuna haja ya kuzungumza, acha wakuone watu kwamba wewe ni ayun, kwamba huwezi kujielezea mbele za watu. Wallahu aalam. Nadhani mpaka hapo zinatosha hizo.